Hujambo na karibu katika kipindi chetu cha Kona ya Afya. Jina langu ni Loveness Almasi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi na kuomba ubonyeze alama ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vingi zaidi. Leo tuko na mada inayozungumzia ugonjwa wa kisukari sehemu ya kwanza. Nipo na Dr. Boaz Mkumbo, mganga mfawidhi Nsambo Healthcare, lakini pia ni mkufunzi na mwandishi wa kitabu cha sayansi ya mapishi pamoja na kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba. Karibu sana Dr. Boaz.
Asante sana.
Niendelee kukupa hongera kwa juhudi unazozifanya.
Ni kiu yangu na ilikuwa ndoto yangu kwamba tuweze kuwakinga watu wengi zaidi wasiweze kuugua magonjwa ya lishe.
Napokea comments nyingi sana kwamba watu wanatamani kukutana na Dr. Boaz na kupata huduma za kimatibabu zaidi. Ninakukaribisha sana Nsambo Healthcare au piga namba zinazopita hapo chini ili uweze kupata maelezo zaidi pamoja na maelekezo mazuri ya jinsi ya kupata huduma zetu. Dr. Boaz, leo tutazungumzia juu ya ugonjwa wa kisukari sehemu ya kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Natamani utuambie nini maana ya ugonjwa wa kisukari?
Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa kuwa na sukari nyingi katika damu. Binadamu anakadiriwa kuwa na lita 5 mpaka 7 za damu. Sasa kiasi cha sukari ambacho kinahitajika katika mwili wako ni kiasi cha kijiko kimoja katika damu yako yote. Mfano, unapoenda hospitalini, unapoambiwa sukari yako tunaipima kwenye damu inasoma 5.6 mmol per liter, au unaambiwa sukari yako inasoma 100 mg per deciliter. Tafsiri yake huwa ni kwamba kiasi cha sukari kilichopo katika mwili wako wote wa lita 5 za damu ni sawa na kijiko kidogo kimoja. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ukichukua kile kijiko cha sukari kile kidogo kile kidogo, ukaweka kijiko cha kwanza, ukaweka kijiko cha pili, ukaweka kijiko cha tatu, cha nne, alafu ukakoroga, alafu ukanywa, maana yake ni kwamba umezidisha zaidi ya mara 4 kiasi cha sukari ambacho kinashauriwa kiafya.
Ne.
Sasa endapo mwili wako ukiwa na kiasi kikubwa cha sukari kuliko inavyotakiwa katika damu yako, wewe tunakutafsiri kuwa mgonjwa wa kisukari. Mfano sasa kwamba nimepima sukari yako nikaikuta iko 5.6, nitakwambia kwamba una kiasi sahihi cha sukari katika damu yako. Lakini nikikupima ikawa mara mbili yake, yani zaidi ya 11.1, maana yake vijiko hivi viwili vile vidogo na kuendelea, na kutafsiri wewe ni mgonjwa wa kisukari. Endapo hiyo sukari isiposhuka zaidi ya masaa mawili toka ambapo umekula chakula cha sukari, tutakutafsiri wewe ni mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kuwa na kisukari maana yake sukari yako iko zaidi ya kiwango ambacho kinatakiwa, na hiyo sukari imedumu hivyo kwa muda mrefu kwa sababu mwili umeshindwa kuishughulikia ili iweze kupungua. Kwa lugha nyingine, ugonjwa wa kisukari tunaweza kuutafsiri kama kupungua kwa uwezo wa mwili wako kutumia sukari. Kwa lugha nyingine tena, ugonjwa wa kisukari tunamaanisha kwamba uwezo wa mwili wako kuratibu matumizi ya sukari umepotea.
Ikiwa kama ugonjwa wa kisukari umetoa maana tofauti tofauti, lakini mimi nimeshika moja kwamba ni uwezo wa mwili kuratibu sukari umepotea. Sasa mwili kushindwa kuratibu sukari unatokeaje au unasababishwa na nini?
Kuna mambo makuu mawili ambayo huwa yanasababisha mwili unashindwa kuratibu usawa wa kiwango cha sukari. Kwa sababu tunapozungumzia kiwango cha sukari kinatakiwa kiwe katika kiwango ambacho ni salama katika mwili. Sasa endapo mwili wako unapopoteza uwezo wa kuweka sukari katika kiwango ambacho ni salama muda wote, hapo ndipo tutakutafsiri wewe ni mgonjwa wa kisukari. Maana kama sukari yako ikiwa inapanda juu kuliko kiwango ambacho kinashauriwa.
Ndio.
Sasa iko hivi. Mwili unaweza ukapata hitilafu katika sehemu kuu hizi mbili. Hitilafu ya kwanza huwa inatokea pale kongosho ambacho ni kiungo katika mwili wako ambacho huwa kinatema maji ambayo yanaitwa insulin. Maji haya hutemwa na seli ambazo zinaitwa beta cells ambazo ziko katika kongosho la binadamu.
Ndio.
Sasa hiki kiungo kinapoathirika, labda wewe una magonjwa ambayo yanafanya seli hizi ambazo zinazalisha hii homoni zikapungua idadi au zikaisha. Matokeo yake ni kwamba uwezo wa mwili kuzalisha homoni au kichocheo kinachoitwa insulini hupungua. Homoni ya insulini ni homoni ambayo huwa inaratibu kuzielekeza seli zako za mwili ziweze kutumia sukari. Asilimia kubwa ya seli zako za mwili hutegemea homoni ya insulini ili ziweze kutumia sukari. Kuna seli chache tu za ubongo, za macho, za figo ambazo hazitegemei homoni ya insulini kuweza kufyonza sukari au kuweza kutumia sukari. Kwa hiyo ina maana ni kwamba kama kongosho linazalisha homoni ya insulini kidogo, lakini seli ambazo zinatakiwa kufyonza sukari ni nyingi, matokeo yake ni kwamba kutatokea na upungufu wa homoni ya insulini ambayo inahitajika kuzielekeza seli ziweze kufyonza sukari. Na endapo kwamba lile kongosho halizalishi kabisa, matokeo yake ni kwamba ugonjwa wa kisukari utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu asilimia karibia zote ya seli zako hazitaweza kutumia sukari. Hiyo ni hitilafu ya kwanza ambayo inasababisha ugonjwa wa kisukari, ni hitilafu ya kwenye kongosho. Lakini kuna hitilafu ya pili ambayo huwa inasababisha ugonjwa wa kisukari, tukiachana na hitilafu ya kwenye kongosho. Hii ni hitilafu ya kwenye seli za mwili, kwamba kongosho linatema homoni kama kawaida na homoni ziko za kutosha katika sampuli ya damu, katika damu yako. Lakini hiyo homoni inapoenda kwenda kuratibu sukari iweze kufyonzwa na seli zako za mwili, seli zako za mwili zinakuwa hazipokei signal au maelekezo ya homoni ya insulini. Kwa hiyo kinachotokea hicho kitu tunakiita insulin resistance. Insulin resistance ni kupungua kwa uwezo wa seli kupokea signal au maelekezo ya homoni ya insulini. Ni sana kama seli zako zinakuwa zimetengeneza usugu au seli zako zina uchakavu, kwa hiyo haziwezi kusensi signal ya insulin kisha kutumia au kubugia sukari. Kwa hiyo kumbe hitilafu inaweza ikatokea kwenye kongosho, kongosho likashindwa kuzalisha insulin ya kutosha au lisizalishe kabisa. Lakini pia hitilafu inaweza ikatokea kwenye uchakavu wa seli zako za mwili zikashindwa kusensi signal ya insulin. Na asilimia kubwa ya watu wengi wenye kisukari haisababishwi na kongosho kushindwa kutema homoni ya insulin. Asilimia zaidi ya 95 ya watu wote wenye kisukari duniani wana kisukari kinachosababishwa na uchakavu wa seli za mwili, uchakavu wa kiwiliwili, tunaita insulin resistance.
Sawa sawa kabisa. Lakini Dr. Boaz, kwa nini ugonjwa wa kisukari unahusishwa na lishe bora?
Ndio.
Au niseme kwa nini ugonjwa wa kisukari unahusishwa na lishe? Kwamba ni moja kati ya magonjwa yanayotokana na lishe.
Yes, hili ni swali zuri sana. Nataka nilijibu kwa upana kidogo. Kuna makundi makubwa mawili ya sel. Tunapotaka kuzungumzia ugonjwa wa kisukari.
Ndio.
Kuna seli ambayo tunaita insulin sensitive cell. Insulin sensitive cell. Yaani hii ni seli ambayo inapokea haraka signal ya insulin na kufyonza sukari ambayo ipo kwenye damu. Maana yake nimekuambia asilimia kubwa ya seli zako za mwili zinategemea homoni ya insulin kuweza kufyonza sukari. Ina maana insulin inatakiwa ikagote kwenye ukuta wa cell. Baada ya kugota kwenye ukuta wa cell, hii seli inapokea maelekezo, signal. Ikishapokea hiyo signal kwamba inatakiwa ifungue mageti sukari ingie, ndipo mageti yanafunguka, sukari inaingia. Sasa seli ambazo zina mwitikio wa haraka katika mwili wako tunaziita insulin sensitive cells.
Sawa?
Ndio.
Na kuna cell ambazo zimeanza kuathirika taratibu taratibu taratibu. Hizo cell zinaitwa insulin resistant cell. Sasa the degree of insulin resistance, ukubwa wa hilo tatizo ya seli ambazo hata kama insulin ipo, insulin haiwezi kupeleka maelekezo kwenye cell. Umenielewa hadi hapo?
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba unazaliwa ukiwa hauna kisukari.
Mm.
Unazaliwa ukiwa 100% ya seli zako za mwili ni insulin sensitive cell. Ni seli ambazo zina usikivu, zinapokea signal haraka sana ya insulin. Sasa kadiri umri unavyoenda, kadiri unavyozidi kula, unavyozidi kuishi maisha ya bata, uchakavu unaanza kujengeka katika cellular level, katika ngazi ya cell. Kumbuka cell ndio inayotengeneza mwili wa binadamu.
Mm.
Ndio maana tunasema cell is a basic unit of life. Cell ndio inayotengeneza kiwiliwili, matofali ndio yanatengeneza nyumba. Kwa hiyo zile seli zinaanza kuleta uchakavu na zinaanza kuchakaa taratibu. Kwa hiyo ile the degree of insulin resistance inaanza kuongezeka. Na tunaposema uchakavu unaongezeka au insulin resistance inaongezeka, maana yake idadi ya zile seli ambazo hazipokei signal ya insulin zinazidi kuongezeka, ndo ukubwa wa tatizo inazidi kuwa mkubwa. Sasa kwa kiwango gani itafikia hatua ya kwamba ile insulin resistance imekithiri kiasi kwamba wewe ugundulike mgonjwa wa kisukari? Inachukua miaka mingi na mpaka izidi zaidi ya 70% na ndo unashangaa ya kwamba wewe unaanza kupimwa sukari, unakuta sukari iko kwenye damu, haijaingia kwenye mwili kwa sababu ya ule uchakavu uliojengeka kwenye mwili.
Ndio.
Kwa hiyo tunauita ugonjwa wa lishe kwa sababu hata huu uchakavu unajengeka taratibu taratibu kutokana na namna ambavyo unakula, kutokana na namna ambavyo unaishi.
Mm.
Ni ugonjwa wa uchakavu.
Mm.
Hata tunapozungumzia juu ya kisukari kinachosababishwa na hitilafu kwenye kongosho, hii hitilafu haitokei ghafla, inatokea taratibu.
Ndio.
Kwa mfano, mama amebeba mimba, akiwa ndani ana madhara ya vyakula.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ana madhara ya ulaji mbovu, ana madhara ya maisha yake ya anasa ambayo yanaathiri afya, kwa sababu mtoto na mama wanakuwa wanachangia damu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ule mwingiliano wa damu ya mama yenye sumu za vyakula inaenda kwa mtoto, inatoka. Kuna uwezekano wa kutrigger autoimmune, yani mashambulizi ya seli ambazo zinatengeneza insulin.
Mm.
Matokeo yake huyu mtoto unapomzaa unamzaa na changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe iwe ugonjwa wa kisukari unaotokea kwa sababu ya hitilafu kwenye kongosho au hitilafu kwenye kiwiliwili, yote haya tunayaita ni magonjwa ya mfumo wa maisha na chakula, kwa sababu yanajengeka taratibu.
Mm. Ndio. Mm. Umeeleza hapo kwamba mama anapokuwa mjamzito huwa wanashare damu pamoja na mtoto. Je, hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo watu wanahusisha kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa kurithi?
Hapana, kuna utofauti kati ya kurithi na kuhatarishwa.
Mm.
Kwa mfano, mama anapokuwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, halafu akabeba ujauzito, halafu mama akawa hajachukua tahadhari ya kumkinga mtoto asiambukizwe.
Mm.
Bahati mbaya mtoto akawa ameambukizwa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Anapozaliwa tu ndani ya wiki 6, tukipima kipimo cha awali cha ugunduzi wa kina wa maambukizi ya virusi vya ukimwi tukayakuta, ina maana huyu mtoto amezaliwa akiwa na maambukizi.
Mm.
Je, huyo mtoto atakuwa amerithi? Atakuwa hajarithi maambukizi ya virusi vya ukimwi, atakuwa yuko exposed, yani alihatarishwa katika mazingira mabaya.
Mm.
Kwa hiyo hata inapokuja kwenye kisukari, mama anapokuwa ana sumu za vyakula katika damu, mama anapokuwa hata ana ugonjwa wa kisukari, haina maana ya kwamba atamzaa mtoto mwenye kisukari, hapana, lakini atamzaa mtoto ambaye Anaweza kumhatarisha akawa na uzito mkubwa kupindukia, anaweza kumhatarisha in the future akawa na kisukari, lakini pia anaweza kumhatarisha mtoto akapata kisukari.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini haina maana ya kwamba amerithi, ila amekuwa exposed katika mazingira hatarishi.
Mm.
Ni sana labda mama ana allergy, ana mafua sana, ana pumu, anawashwa ngozi, akamzaa mtoto mwenye hayo matatizo.
Mm.
Hatusemi mtoto amerithi matatizo ya mama, tunasema mtoto amehatarishwa katika mwili wa mama ambaye anaumwa kwenye damu. Kwa sababu maradhi yote haya ya allergy sugu, pumu, umeelewa, maradhi mengi huwa yako kwenye damu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu wanachangia damu, kwa kuna uhatari mkubwa sana mtoto akaathirika kwa sababu ya namna wanavyochangia damu tumboni.
Mm. Ndio. Sasa pia lakini kwa nini unakuta katika historia babu alifariki kwa ugonjwa wa kisukari, baba akawa hana ugonjwa wa kisukari, lakini mtoto ndo akaja kupata ugonjwa wa kisukari? Wanasema kwamba hata babu yake alikuwa hivyo hivyo. Na hii nayo imekaaje?
Iko hivi. Kuna kitu kinaitwa epigenetics. Epigenetics, epi means outside. Genetics ni muundo wa mwili wako. Kwa hiyo ni namna mwili unavyoweza kubadilishwa ukaibua magonjwa na vyakula au na mambo ya nje.
Ndio.
Uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, vitu vya sukari, kutofanya mazoezi. Umeelewa? Hivyo ni vitu vya nje vinakuja kuathiri vitu vya mwenendo wa mwili wako kwa ndani.
Vya ndani. Ndio.
Kwa hiyo tunachokirithi kutoka kwa wazazi wetu, tunarithi muundo wa mwili ambao ni mwepesi kuathirika na mazingira fulani. Kwa light kama mfano, labda mimi hiki hapa.
Mm.
Hiki kitu labda ni plastiki kama hivyo unavyoona, kwamba nikikiweka karibu na moto hiki kiplastiki kitayeyuka, lakini nikikiweka mbali na moto hakitayeyuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kosa linakuja kwa sisi ambao tunashindwa kutambua kwamba miili yetu inatakiwa itunzwe kwa namna gani ili kujitofautisha na watu wengine kwenye ukoo. Sasa changamoto inakuja ni kwamba tunakuwa na malezi ya kurisishana. Yale malezi ya kurisishana ndo yanayotengeneza mnyororo wa magonjwa yale yale ambayo yanaua familia. Kwa hiyo kusema tu ukweli ni kwamba magonjwa ya lishe si magonjwa tunayorithi, ni magonjwa ambayo yanaibuka kutokana na mtindo wetu wa maisha. Tunachorithi kutoka kwa wazazi wetu ni genetics, yani ni muundo wa kibiolojia.
Ndio. Mm.
Sasa wewe una uwezo wa kuzinstruct genes zako zika express magonjwa au ukazima magonjwa.
Mm.
Yani unaweza wewe, you have power to switch on or off genetic expression of insulin resistance.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mamlaka yako kwetu sisi wenyewe, tunaweza kujiuguza au tukajikinga. Kama kalamu inayeyuka kwenye moto, basi unaiweka mbali na moto, hauwezi kupata magonjwa haya.
Mm. Kwa maana hiyo sasa ugonjwa wa kisukari si ugonjwa wa kurithi.
Si ugonjwa wa kurithi. Unaposema ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa kurithi, tafsiri yake ni kwamba huwezi kuukwepa.
Mm.
Tafsiri yake ni kwamba ukiupata ni tunuku, au ukifika umri fulani ni itakuwa kama tuzo, yani kama medali, zawadi umetunikiwa, kitu ambacho sio kweli.
Ni kama zawadi. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Yani mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba kama kalamu ni ya plastiki, ukiweka karibu na moto inayeyuka, basi jifunze kuweka mbali na moto, kalamu haitayeyuka.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba haturithi magonjwa, tunarithi muundo wa mwili ambao ni mwepesi kuathirika katika mazingira fulani.
Ndio.
Sasa watu wengi hatujifunzi kwa kina kwamba huu mwili nilionao unapatana na vyakula gani, unapatana na mfumo gani wa maisha, niishiishije na huu mwili wangu.
Mm.
Watu wengi tunakula kwa kuigana, tunakula kwa malezi, tunakula kwa uraibu.
Mm.
Kwa hivyo ndo vitu kwa mazoea, hivyo ndo vitu ambavyo vinafanya yale magonjwa yanayotembea kwenye ukoo Yatafune kizazi na kizazi.
Tunakula kwa mazoea. Mm. Ndio. Sawa sawa kabisa. Daktari, katika tunapozungumzia ugonjwa wa kisukari, historia inasemaje kwamba ugonjwa huu labda ni ugonjwa ambao upo tu umejitokeza hii miaka ya karibuni au ulisumbua hata wazee wetu hapo kale?
Ndio. Huu ugonjwa upo toka enzi na enzi, lakini idadi ya watu wanaoumwa ugonjwa wa kisukari duniani si kama ilivyo sasa. Tukirejea tu mfano, nilikuwa nasoma ripoti ya WHO miaka 1980, takriban watu milioni 108 ndo walikuwa na kisukari duniani, dunia nzima, takriban watu 108 mwaka 1980.
Dunia nzima. Sawa. Na nane. Mm.
Lakini ukienda kwenye ripoti ya International Diabetic Federation, shirikisho la kisukari duniani, linasema ya kwamba tafiti ya mwaka 2025 inasema ya kwamba ripoti inasema watu takriban milioni 580, umenielewa, milioni 589 wana kisukari dunia nzima, ambao ni sawa na asilimia 11.1 watu dunia nzima wana kisukari.
Mm.
Ambao hiyo unaambiwa ni kwamba ni sawa na kuhesabu, ukihesabu watu 9 mmojawapo ana kisukari.
Ana kisukari. Hali mbaya.
Ni hali mbaya sana, umenielewa? Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba kuna idadi kubwa sana ya watu wengi wenye kisukari sasa hivi, lakini kisukari kilikuwepo enzi na enzi. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja ambacho kilikuwa kimeandikwa na madaktari jinsi gani walivyokuwa wanautibu ugonjwa wa kisukari. Hiki kitabu kiliandikwa mwaka 1850 huko. Sasa hiki kitabu nilipokuwa nakisoma kilikuwa kinaeleza kwa kina diet ya mgonjwa wa kisukari ilikuwaje. Yaani hadi mboga za majani walikuwa wanazigredi kwa kutumia wingi wa sukari. Kwa mfano kama matembele, haya msusa, matembele ndo msusa, cabbage, sukuma wiki, ukachukua pia karoti, nyanya chungu, bilinganya.
Mm. Mm.
Sasa ukichukua karoti, nyanya chungu, bilinganya, beetroot, alafu ukachukua mfano pia viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo, umeona hivi vitu hapa nimetaja makundi matatu hapa.
Mm. Ndio.
Nimetaja mboga za majani, nimetaja hizo beetroot, carrot hizi. Kwa hizi mboga za majani zina kiasi kidogo sana cha wanga. Hivi hapa vina medium level, vina kiasi cha wastani cha wanga. Halafu magimbi, viazi, mihogo vina kiasi kikubwa cha wanga.
Viazi.
Kwa hiyo wao walikuwa wana categorize vyakula kulingana na kiasi cha wanga.
Mm.
Kwa vile ambavyo vilikuwa na kiasi kidogo sana cha wanga ndio ilikuwa ni kimbilio lao kutumia kama namna ya kudhibiti wingi wa sukari katika damu.
Ndio.
Huko nyuma pia kulikuwa kunatokea na madaktari, kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unashangaza sana, kwa sababu mwaka 1921 ndo dawa ya kwanza ya ugonjwa wa sukari iligundulika, ambayo ilikuwa ni insulini.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Ilikuwa ni insulin ambao walifanyia majaribio mwaka 1922, wakaifanyia majaribio kwa mtoto mdogo ambaye alikuwa amekonda sana. Sasa ugonjwa huu ulikuwa unashangaza sana, kwa sababu walikuwa wanashangaa mtu akiupata anakula sana, alafu anakuwa na njaa sana, umenielewa?
Anapata njaa.
Alafu kiu sana, alafu anakojoa sana, wakionja mkojo wanakuta kuna sukari.
Mm.
Sasa ilikuwa inawatatanisha, mbona huyu anakula sana alafu anakonda, alafu tukionja mkojo tunakuta kuna sukari.
Mm.
Wakaona hapana, hapa kitu cha kufanya tumuongezee, yaweza kuwa anakula anapoteza. Kwa nini chakula kinatakiwa kibaki mwilini, kwa nini anakikojoa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya madaktari wakajenga dhana ya kwamba anapungukiwa na glucose.
Mm.
Kwa hiyo wakaanza kuwaongezea glucose. Wagonjwa hao walikufa vibaya mno.
Ndio.
Lakini wale madaktari ambao walikuwa wanatumia holistic approach ya kuwapokonya vitu vyenye sukari na kuwaweka kwenye very strict low carbohydrate diet, wale madaktari walifuzu na walikuwa maarufu sana kwa sababu walionekana ni wakombozi katika jamii.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo huu ugonjwa ulikuwepo toka enzi na enzi, lakini ulikuwa unadhibitiwaje? Ulikuwa unadhibitiwa kwa namna hiyo, kwa sababu walijaribu kutengeneza dhana nyingi namna ya kudhibiti ugonjwa huu, lakini ilishindikana. Lakini mwaka 1921 wakagundua dawa ya kwanza ambayo inaitwa insulin, na mwaka 1922 kwa mara ya kwanza insulin ikachomwa kwa mtoto ambaye alikuwa anaumwa kisukari na alikuwa amekonda sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba ugonjwa huu ulikuwepo, ulikuwepo mwaka 1921.
Mm.
Na dawa nyingine iliyogundulika ilikuwa ni dawa ya metformin, iligundulika mwaka 1922, lakini mpaka ije kutumika dawa ya metformin imekuja kuanza kutumika kwa mara ya kwanza mwaka 1950 na umeona.
Mm.
Kwa hiyo kumbe hizi dawa za vidonge zimegundulika mwaka 1950 na umeelewa hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hebu fikiria sasa, kumbe huu ugonjwa huku nyuma hata ilikuwa sio kama sasa.
Mm.
Ulikuwepo lakini sio kama sasa. Lakini kadri siku zinavyoenda ugonjwa huu unakuja kwa kasi, na tunaambiwa kwamba katika data inasema ya kwamba ongezeko ni la kasi zaidi kutoka katika nchi maskini,
Mm. Kwa nini kutoka katika nchi maskini?
kwa sababu sisi ndo tunapokea vyakula vya kiutandawazi, vyakula ambavyo vinachakaza seli zetu za mwili haraka.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu zamani babu yetu, bibi zetu mpaka aje kupata kisukari ana miaka 95 huko ndo anapata kisukari.
Ndio. Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Unashangaa bibi anafika miaka 90 na ndo anapata kidonda ambacho hakiponi. Bibi anafika miaka 90 na anaanza kukonda kukonda kukonda, unamkuna mgongo hata kwa kutumia chanuo.
Mm.
Ndio vipi unashangaa bibi anapofuka. Zamani ilikuwa haijulikani wanapofuka kwa sababu gani, haijulikani kwa nini ngozi yote inaota ukurutu, haijulikani kwa nini wanapata vidonda viponi.
Ndio. Mm.
Lakini sasa hivi tunajua tunaweza kupima kisukari.
Mm. Ndio.
Si unanielewa? Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba sisi tunapokea utandawazi wa madoido ya upishi.
Mm.
Badala ya kuamka na kiazi cha kuchemsha, we unakikaanga.
Mm.
Badala ya kuamka na mihogo ya kuchemsha, we unaikaanga. Umeelewa?
Ndio.
Badala ya kula labda kama ni ugali na dagaa, umeweka chumvi na maji, unachukua wale dagaa unapitisha kwenye mafuta kwanza, baada ya kuwabatiza na mafuta unakuja tena una rosti, ndo unakula.
Mm. Mm.
Wewe unajisikia nimekula dagaa wazuri.
Mm.
Hebu fikiria kipindi hicho hamna mafuta, kuna chumvi na maji, dagaa wanapikika vizuri na ugali. Kwa hiyo sasa hivi utandawazi wa madoido ya upishi unakuja kwa kasi sana katika nchi maskini.
Mm.
Lakini kingine, katika nchi maskini tunaona ya kwamba vyakula hivi fast food, vyakula ambavyo vimeandaliwa, vimepikwa tayari, vyakula hivi pia vinasaidia kupunguza bajeti, ukali wa maisha katika familia nyingi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mtu ni rahisi kuamka asubuhi akala slice tatu za mikate, umeona akala na viazi vya kukaanga na chai akaondoka.
Mm. Na kakaanga muhogo. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo urahisi wa hivi vyakula, au mtu anaweza akatoka kazini akachukua tu chapati tatu na chai akala akalala.
Mm.
Sasa hebu fikiria mfumo huo wa ulaji kwa miaka 10, lazima mwili wako uchakae, uibue maradhi ya lishe.
Ndio. Kwa maana hiyo sasa utandawazi unaleta ongezeko kubwa sana na kwa kasi la ugonjwa wa kisukari.
Yes, utandawazi wa upishi, hata maisha kiujumla. Kwa mfano, zamani watu tulikuwa tunafanya shughuli za hapa na pale, yani shughuli zetu za maisha zilikuwa ni sehemu ya mazoezi.
Mm. Mm.
Shughuli zetu za maisha ilikuwa ni sehemu ya mazoezi. Lakini leo hii binadamu tunapojaliwa na Mwenyezi Mungu kukaa hata katika position fulani ya maisha, unashindwa kutafuta hata muda wa kufanya kazi zako ambazo zinaweza zikawa sehemu ya mazoezi.
Ndio.
Umenielewa?
Kweli.
Unajiposition katika level ambayo unafikiri hiyo level ni kama vile, naweza nikasemaje, nitumie lugha nyepesi, lakini kama tunuku ambayo sasa unaona uko katika level tofauti. Ndio maana hata haya magonjwa ya kisukari yanamfuata mtu ambaye anakiuka misingi ya mwili, namna gani ambavyo unatakiwa kulishwa, unatakiwa kuishi. Kwa hiyo kama mwili wako wewe utakuwa ni mwili ambao unaujali, kuna muda wa kufanya kazi zako, lakini kuna muda utasema hii kazi nitaifanya, inakuwa ni sehemu ya mazoezi. Kama hauna hizo kazi, basi tenga muda maalum kwenda kushughulisha mwili wako, kama watu wanavyoenda gym, wanavyoenda kukimbia barabarani, wanakuwa wanatenga muda maalum. Lakini wazazi wetu shughuli zao za mwili zilikuwa ni sehemu ya mazoezi ya kila siku.
Ndio. Sasa Dr. Boaz, unadhani kwa hali ilivyo sasa hivi, mtu ndani ana rice cooker, ana mashine ya kufulia, ana mashine ya kuosha vyombo, ana mopu ya kusimama adeki ndani. Hivi vyote vitawezekana kweli au ndo atenge muda wa mazoezi?
Yes, ndio maana nimesema ya kwamba siku zote mimi huwa nashangazwa na mtu ambaye hakai chini kuevaluate mwili wake. Jinsi ambavyo unakaa chini au mnakaa kama familia kutathmini maendeleo ya familia yenu, kutathmini ujenzi wa nyumba, kutathmini miradi ya familia, ndivyo ambavyo mnatakiwa kukaa chini kutathmini afya. Sidhani kama kuna familia yoyote hapa Tanzania ambao wanaweza kukaa wakajadili, mke wangu, mbona ulikuwa na kilo 60, sasa hivi umefikafikaje 90? Mke wangu, nini tufanye ili uweze kurudi vizuri as family?
Hamna.
Umeona? Hakuna. Kwa hiyo kinachotokea tu ni kwamba mwanamke mpaka pale anapoanza kushindwa kupanda ngazi, mwanaume mpaka pale anapoanza kudhalilika, sasa anasinzia sinzia tu ovyo, hata ofisini anastuliwa na vijana. Sasa vipi tena hapo? Hiyo hali ndo inayoanza kumstua sasa, anatakiwa kubadilisha mfumo wa maisha. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni jambo la kukaa na kujitathmini. Kama wewe hakuna muda wowote ambao unakufanya wewe hiyo kazi iwe ni sehemu ya mazoezi, basi tenga muda maalum wa kufanya mazoezi, kama shughuli zako nyingi si shughuli ambazo tunaweza tukazitafsiri ni mazoezi.
Asante sana Dr. Boaz. Jamani, mmeambiwa mtenge muda wa kufanya mazoezi. Huna muda wa kufanya mazoezi, basi tafuta shughuli hapo nyumbani kwako ambayo itakuwa kama sehemu ya kufanya mazoezi. Ukitaka elimu zaidi, usisahau kupata nakala ya kitabu cha sayansi ya mapishi. Turudi tena daktari kwenye mada yetu ya ugonjwa wa kisukari sehemu ya kwanza.
Ndio.
Tumekuwa tukisikia, binafsi nimekuwa nikisikia kwamba kuna kisukari cha kwanza na kisukari aina ya kwanza na kisukari aina ya pili.
Ndio.
Nini maana ya kisukari aina ya kwanza? Nini maana ya kisukari aina ya pili?
Mwanzo kabisa wa kipindi nilitoa tafsiri ya ugonjwa wa kisukari na nikaeleza kwamba ugonjwa wa kisukari unatokea kwa hitilafu.
Ndio.
Inatokea wapi? Hitilafu inaweza ikatokea sehemu kuu mbili.
Ndio.
Inaweza ikatokea kwenye kongosho, au hitilafu inaweza ikatokea kwenye seli za mwili zina uchakavu. Na nikaeleza ya kwamba hii hitilafu ya kwenye kongosho ni pale ambapo huyu mtoto labda yuko tumboni mwa mama, yuko katika mfuko wa uzazi wa mama. Kumbuka mtoto anapokuwa tumboni, wanashare, wanachangia damu, wanachangia damu na mama. Kwa hiyo maradhi ya mama ya mchafuko wa sumu za vyakula yanaweza kuathiri mtoto aliyoko tumboni, na huyu mtoto akaibua kitu naita autoimmune attack. Ni mashambulizi ya kinga ya mwili kuathiri seli zinazotengeneza insulin katika kongosho la mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo hii hali husababisha kongosho la mtoto kupungukiwa uwezo wa kuzalisha insulini toshelevu kuelekeza seli zako za mwili ziweze kutumia sukari vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza unasababishwa na hitilafu ya seli katika kongosho la binadamu. Na matokeo yake sasa, ile hitilafu ikishatokea, kongosho halitaweza kuzalisha insulini ya kutosha, na hiyo ndio tunaita kisukari aina ya kwanza.
Mm.
Na aina hii ya kisukari inaweza ikatokea katika umri wowote, lakini mara nyingi inatokea utotoni.
Ndio. Mm. Mm.
Mara nyingi inatokea utotoni. Kisukari aina ya pili, kisukari hiki hutokea ukubwani. Ni kisukari kinachotokana na mtindo wa maisha. Hata mtu mkubwa anaweza kapata kisukari aina ya kwanza kama akipatwa na maradhi ambayo yanaenda kushambulia kongosho lake lisizalishe homoni ya insulin.
Mm. Ndio.
Lakini asilimia zaidi ya 95 ya watu wote wenye kisukari duniani huwa wana kisukari kinachosababishwa si na hitilafu katika kongosho, huwa wana kisukari kinachosababishwa na uchakavu wa seli zake za mwili kushindwa kutumia sukari ipasavyo.
Mm. Mm.
Sasa utofauti uko vipi? Huyu mwenye kisukari aina ya kwanza ana upungufu wa homoni ya insulin au hana insulin.
Mm. Ndio.
Lakini huyu mwenye kisukari aina ya pili, yeye insulin anayo, anazalisha toshelevu, tena inaweza ikawa zaidi ya kiwango.
Mm.
Lakini hiyo insulini haiwezi kwenda kuzielekeza seli zako za mwili, au seli zako za mwili zinashindwa au hazipokei signal au maelekezo ya homoni ya insulin. Matokeo yake ni kwamba sukari haitaweza kuingia katika seli, itabaki kwenye damu.
Mm.
Kwa hizo ndio aina kuu mbili za kisukari na namna gani tunaweza tukazichanganua zaidi. Nataka nisisitize hapa kwenye kisukari aina ya kwanza.
Mm.
Naweza nikakupa mfano. Kuna mama mmoja alipata mtoto. Alipopata mtoto, mtoto wake wa kwanza akapata kisukari akiwa na miezi 6.
Mm.
Sasa hiki kitu kilimstua sana, lakini kabla ya kupata huyo mtoto mimba kadhaa zilitoka. Alivyokuja kupata huyo mtoto akamzaa na kisukari aina ya kwanza. Baada ya hapo akabeba mimba kadhaa, huyu mtoto akiwa anakua, lakini mimba zinatoka.
Mm.
Nikamwambia mama, unatakiwa kuja kufanya uchunguzi wa kina tuweze kubaini. Nina wasiwasi kile kitu ambacho kimesababisha huyu mtoto akapata kisukari ndicho pia ambacho kinakuwa kina terminate mimba zako, unapata miscarriage.
Mm. Ndio. Mm.
Huo ni mfano. Naweza nikakupa tena mfano mwingine. Mama mmoja alibeba mimba ya kwanza, mtoto akaenda ikafikisha miezi 5, mtoto akafia tumboni.
Mm.
Akabeba mimba ya pili, mtoto akafikisha miezi 7, akafia tumboni. Akabeba mimba ya tatu, mtoto akafikisha miezi 7, akafia tumboni.
Mm.
Mtoto anatoka wazima wazima. Maana jinsia, kila kitu, vitu vimekamilika.
Mm. Mm.
Lakini ndio hivyo tena, ni premature, hawawezi kusurvive, anafariki.
Ndio.
Huyu mama baada ya kuja kumfanyia uchunguzi wa kina, tukamgundua ana athari kubwa za vyakula katika mwili wake, kiasi kwamba hadi vipimo vilikuwa vinashindwa kusoma jinsi gani ameathirika kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Nikamshauri ya kwamba wewe hapa usililie mtoto, na kushauri kwanza uondoe haya madhara yaliyoko katika damu yako, kwa sababu hata huyo mtoto atakayekuja kuzaliwa anaweza akazaliwa na mapungufu.
Ndio.
Akanielewa, akafanya hilo zoezi na amekuja akapata mimba, akazaa mtoto wake ana afya njema. Kwa hiyo matatizo mengi ikiwemo kisukari aina ya kwanza, pumu, allergy sugu kwa watoto, hivyo vitu vinaweza kuzuilika endapo mama tukimgundua ana hali gani katika damu yake.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa mara nyingi ulaji wa mama ndo unayoleta tafsiri ya changamoto zilizopo katika afya ya mtoto anayezaliwa.
Mm.
Bila shaka hapo ninaona umuhimu wa mama kabla ya kuamua kubeba ujauzito akatengeneza afya yake kwanza ili awe na safari nzuri ya ujauzito pamoja na kujifungua mtoto mwenye afya bora.
Kuna changamoto kidogo kwa sababu watu wengi hawana tabia ya kula kiafya mpaka pale atakapogundulika na ugonjwa au pale ambapo anapotaka hata kupiga hatua anashindwa, sasa anaanza kutafuta tiba ya hapa na pale. Kiufupi tu ni kwamba na vile vipimo ambavyo huwa vinapimwa kumevaluate mama ambaye anataka kubeba ujauzito au mama ambaye tayari ana ujauzito ndani ya miezi 3 ya awali, vile vipimo haviwezi kumweleza kwa kina kuhusu nini ambacho kinaweza kumwathiri mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo labda siku nyingine unaweza ukatengeneza kipindi maalum, vipimo gani ambavyo mama anatakiwa kuvipima kabla hajabeba ujauzito ambavyo vinaweza vikatuhakikishia mtoto atatoka na afya njema na mama itamkinga asiweze kupata maudhi ya ajabu ajabu kama mimba kutoka, mtoto kufia tumboni, mama kupata shinikizo la juu la damu, mama kupata kisukari wakati wa mimba na kupata watoto wenye matatizo ya mtindio wa ubongo.
Ndiyo.
Nakupa mfano mwingine mzuri kabisa ili ujue kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya afya ya damu ya mama na mtoto aliyezaliwa. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya chakula unachokula wewe mama kabla hujabeba mimba, wakati wa ujauzito na baada ya ujauzito.
Ndiyo.
Mama mmoja ambaye alibeba mimba zikawa zinatoka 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 zinatoka, akaja akabahatika akabeba mimba, hiyo mimba ikafika mwisho akajifungua vizuri. Bahati mbaya yule mtoto ana autism, ana mtindio wa ubongo.
Ndiyo.
Mtoto anahitaji special care. Kwa hiyo matukio ambayo alitakiwa kuyafanya akiwa na umri fulani, yule mtoto hawezi kuyafanya. Kwa hiyo yule mtoto ana autism. Sasa mama anauliza, je, nitapata tena autism? Lakini yule mama anasumbuka na matatizo ya magoti, matatizo ya jointi zake zinauma hatari sana. Baada ya uchunguzi wa kina, yule mama anasumbuliwa na rheumatism, anasumbuliwa na ugonjwa unaitwa baridi yabisi. Na hapo hapo chronic inflammation markers, viashiria vya athari ya sumu za vyakula katika damu iko juu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kumbe huyu mama ndo aliyemuexpose mtoto akapata mtindio wa ubongo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mazingira ya mama yamemuathiri mtoto, mtoto akatoka ubongo wake tayari umeshaathirika, una delay, unachelewa kukua, unachelewa kumletea matendo ambayo katika umri wa miaka 3 mtoto anatakiwa kuwa anayatenda.
Ndiyo.
Mtoto anachelewa kuongea, mtoto anachelewa kusimama, mtoto darasani haelewi, mtoto, yote hayo yanatokana na afya ya mama. Kwa hiyo huyu dada anauliza sasa, je, ninaweza tena kujikinga vipi nisipate mtoto wa hivyo? Kwa hiyo yule mtoto sio kwa bahati mbaya, kuna kitu kilichokuwa kinaendelea kwenye mwili. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwakinga watoto au tukapunguza hata idadi ya magonjwa ambayo yanatokea kwa watoto ambayo yanatokana na damu ya mama kuathirika na mtindo wa maisha.
Ndiyo. Dokta anakazia hapo kwa mama ambaye unatamani kuwa na safari nzuri ya kuwa na ujauzito wenye afya njema, na hata kwa wewe ambaye tayari ni mjamzito unayetamani kupata mtoto mwenye afya njema pia, usikose nakala ya kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba, kitabu ambacho kitakusaidia kukupa mwongozo wa safari yako nzima ya kipindi cha ujauzito ili uwe na afya njema na kuepuka changamoto mbalimbali katika kipindi cha ujauzito. Kitabu hiki kinapatikana kwa mawakala wetu au piga simu namba zinazopita hapo chini. Dr. Boaz, nikushukuru sana kwa sehemu hii ya kwanza.
Nashukuru sana.
Ingwe yetu imeishia hapa.
Okay.
Bila shaka tutakuwa pamoja tena katika sehemu ya pili ya mada yetu ya ugonjwa wa kisukari.
Mimi nipo. Kazi yangu kubwa ni kuwaelimisha watu, na lengo na madhumuni ni kutimiza philosophy au ideology ya taasisi yetu ya Nsambo Healthcare kwamba kinga ni bora kuliko tiba.
Ndiyo.
Sisi tunasema Ni preventive medicine clinic, ni regenerative medicine clinic. Mi siwezi kumtibu mtu kama hayuko tayari kubadilisha mtindo wa maisha.
Ndio.
Unaweza vipi kutibu ugonjwa wa kisukari wakati mtu anakuambia hataki kubadilisha mtindo wa kula? Ugonjwa wa kula utibu kwa dawa, ugonjwa wa kula utibu kwa mizizi?
Hapo sasa. Eti, inawezekanaje? Ndio.
Hapana, inaanza kwanza kubadilisha mtindo wa maisha, kubadilisha namna unavyokula, halafu ndipo naanza kutibu yale madhara yaliyotokea kwenye kiwiliwili.
Basi nikushukuru sana na Mungu akubariki na ninakutakia majukumu mema ya kidaktari.
Asante sana.
Asante pia wewe mfuatiliaji wetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, na kukumbusha ubonyeze alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kupata sehemu ya pili ya mada yetu na kujifunza vipindi mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook, Sayansi ya Mapishi Nsambo Healthcare, pamoja na channel yetu ya YouTube Dr. Boaz Mkumbo MD. Na kwa wewe ambaye unatamani kupata huduma za kimatibabu zaidi, ninakukaribisha Nsambo Healthcare. Tunapatikana Mwananyamala, opposite na Mwananyamala Hospitali, au tupigie simu namba zinazopita hapo chini kwa maelezo zaidi. Karibuni sana.